Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadithi ambayo iko mbele yetu ni hadithi ya 18, min asbabi ridha Allah azza wa jalla, miongoni mwa sababu za radhi za Allah. Hadithi hii ni hadithi ya sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anas huyu kwa mara ya kwanza tunampata katika hii hadithi, kwa hiyo kuna haja ya kumzungumza kidogo Anas ibn Malik. Anaitwa Anas ibn Malik ibn Nadhir, Nadhir ibn Nadhir, Nun Lad Ra iliyotanguliwa na al, ibn Nadhir ibn Damdam, Dad Mim Dad Mim, Damdam bin Zaidi al-Ansari an-Najjari, katika Bani Najjar, khadimu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, muhudumu wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam na msaidizi wake wa kazi. Yukna Aba Hamza, anaitwa kwa kunia Abu Hamza. Alipozaliwa Anas alipewa jina la ami yake ambaye ni Anas ibn Nadhir, na yeye akaitwa Anas. Mama yake Anas anaitwa Ummu Sulaim, mama yake Sulaim bintu Milhan. Jina lake wamesema baadhi anaitwa Rumaisa, Rumaisa, Rumaisa bintu Milhan, mama yake Sulaim, Ummu Sulaim, Rumaisa bintu Milhan Al-Ansariya. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, Anas alikuwa na umri wa miaka 10, na wako waliosema alikuwa na umri wa miaka 8, lakini maneno yake mwenyewe yamethibitisha akisema, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadinata wa ana ibn 10 sinin, alikuja Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina nikiwa mimi ni kijana wa miaka 10. Watuwafia, na alifariki, wa ana ibn 20 sana, nikiwa ni mtoto wa miaka 20, kama ilivyokuja kwenye Al-Bukhari. Wa kunna ummahati yahthuthnani ala khidmati rasulillah, anasema mama zangu walikuwa wakinihimiza nimhudumie Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakinihimiza mama zangu kufanya hivyo. Akasuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallama na akalazimiana naye mulazama uliokamili mpaka alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alishiriki mapigano pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwepo Anas chini ya wale ambao walitoa bai'a chini ya ule mti. Aliwahi kuulizwa Anas na mmoja wa watumwa wake aliyewaacha huru, ashahidta Badra, je, ulihudhuria vita vya Badri? Akamwambia, la umma lak, huna mama wewe. Wa aina aghibu an Badrin, nitakosaje kuhudhuria Badri? Nitakosaje kuhudhuria Badri? Al-Imam Dhahabi Anasema lam ya'udduhu ashabu al-maghazi fil badriyina, watu wanawazuoni wanaohusika na kusimulia vita na kutaja habari za vita hawakumtaja Anas fil badriyina kwamba ni miongoni mwa waliohudhuria vita vya Badri, likaunihi hadaraha sabiya, kwa kuwa alihudhuria vile vita akiwa ni kijana mdogo sana. Ma qatala, hakushiriki mapigano, ila alibaki mahala ambapo wanajeshi wanahifadhi vitu vyao, kama vile mlinzi fulani, mahala ambapo jeshi linahifadhi mizigo yao na vitu vyao, alikuwepo huko Anas. Hadha wajhu aljam'i. Amepokea kutoka kwa Mtume ilmu kubwa, kadhalika kutoka kwa Abu Bakri, kutoka kwa Umari, kutoka kwa Uthman, kutoka kwa Muadhi, kutoka kwa Usaid ibn Hudayr, kutoka kwa Abu Talha ambaye ni baba yake wa kufikizia, kutoka kwa mama yake pia amepokea ambaye ni Ummu Sulaim Rumaisa bint Milhan. Pia amepokea hadith kutoka kwa mama yake mdogo au mkubwa akiitwa Ummu Haram, na mumewe Ummu Haram kadhalik ambaye ni Ubada ibn Samit al-Ansari. Amechukua ilmu kadhalika kutoka kwa Abu Dharri al-Ghifari, pia kutoka kwa Malik, mwisho kuna kaf, Malik ibn Sa'sa'a. Amechukua pia kutoka kwa Abu Huraira, pia amechukua kutoka kwa Fatima an-Nabawiyya, Fatima wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Idda na wengine. Amepokea Shu'ba kutoka kwa Qatada, kutoka kwa Anas ibn Malik, ya kwamba mama yake Anas Ummu Sulaim alisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, khadimuka Anas ud'u Allah lah, ewe Mtume wa Allah, mtumishi wako huyu Anas, yani nimekuletea Anas akufanyie huduma, akutumikie. Ud'u Allah lah, hebu na kuomba muombee huyu Anas dua, muombee kwa Allah. Huyu mama amekuja kwa Anas, lakini pia anataka fursa apate dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwanawe. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kuomba dua, Allahumma akthir mala, ewe Allah na kuomba mkithirishie mali zake huyu Anas, awe na mali kathir. Anas anasema kwenye riwaya, fallahu akthara mali, Allah alikithirisha mali zangu, zilikuwa nyingi sana. Hatta inna karman li la tahmilu fi sanati marrataini, kwa baraka za dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema mpaka shamba langu la mizabibu lilikuwa likizaa mara mbili kwa mwaka, kinyume na watu wengine, langu lilikuwa lazaa mara mbili. Allahumma akthir mala, ewe Allah mkithirishie mali, wa walada, mkithirishie watoto wake, awe na watoto wengi Anas. Kwenye riwaya wa atil hayata, mrefushie maisha yake, aishi kitambo kirefu. Anasema kwenye hii riwaya, fa akhbarani ba'dhu ahli, akanipa habari mmoja wa watu wangu, annahu dafana min sulbi akthara min 100 au dufina min sulbi akthara min 100, wamezikwa kutoka katika familia yangu waliotokamana na mgongo wangu, yani kizazi changu, zaidi ya watu 100 walizikwa. Manake alikithirishiwa watoto na wajukuu Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Kwenye riwaya nyingine anasema nataraji la tatu ambalo alimwombea Mtume sallam, wa adkhiluhu aljanna, na muingize peponi. Ama kuishi kwa kitambo kirefu, yeye ni miongoni mwa masahaba wa mwisho mwisho kufariki, Ama kuwa akithirishiwe mali kama mlivyosikia, ama kuwa alikuwa na watoto wengi kama mlivyosikia, ama kuingizwa peponi, anasema nataraji la nne ambalo ameniombea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasimulia al-Imam Dhahabi, anasema an Thabit al-Bunani, kutoka kwa Thabit al-Bunani ambaye ni mwanafunzi wake huyu mkubwa kabisa. Ukitaja orodha ya wanafunzi wa Anas, athbatu nnas, ambaye anathibiti zaidi kwa Anas katika wanafunzi wake ni huyu Thabit al-Bunani. Anasema kutoka kwa Thabit al-Bunani amesema jaa qayyim ardhi Anas, alikuja msimamizi wa shamba la Anas. Faqala, akasema kumwambia Anas, atishat araduka, ardhi zako zimepatwa na ukame. Fataradda Anas, Anas akaanguka. Taradda kwa habari ya mshtuko hii ambayo ameipata. Thumma kharaja ila albariya, kisha akatoka kwenda viwanjani. Thumma salla, kisha akasali. Wadaa, na akaomba dua ya mvua. Fatharat sahabatun wa ghashiyat ardahu wa matarat, kikatokezea kiwingu kikaziba ardhi yake, kwa maana kikatanda kiwingu kwenye shamba la Anas, kisha mvua ikanyesha. Hata malaat saharijahu, mpaka ile mvua ikajaza mabwawa yake. Na kipindi kilikuwa ni kipindi cha kilikuwa kipindi cha as-saif, kisichokuwa kipindi cha mvua, sio kipindi cha mvua, kuna kipindi gani kinaitwa kiangazi. Fa arsala ba'dhu ahlihi, akamtuma mmoja wa watu wake. Faqala, akamwambia undhur aina balaghat, nenda kaangalia ile mvua imefikia wapi, imenyesha mpaka wapi na wapi. Anasema akaenda yule mtu wake, fa idha hiya lam ta'du ardahu illa yasira, tahamaki ile mvua haikuvuka ardhi ya Anas, haikuvuka shamba la Anas ila kwa uchache tu kidogo. Anasema al-Imam Dhahabi, hadhihi karamatun bayyina thabatat biisnadaini, haya ni makarama ya wazi kabisa kwamba mtu anaomba mvua kwa ajili ya shamba lake, mvua ikanyesha peke yake kwenye shamba lake. Ni makarama haya ya wazi ya Anas ibn Malik, na yamethibiti haya kwa isnadi mbili. Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu al-Khazraji al-Ansari an-Najjari al-Madani, hadithi zake al-hadithi 2236, 2236. Wameafikiana Bukhari na Muslim juu ya hadithi zake 180. Amepokeka Imam Bukhari kwa hadithi 80 na amepokeka Muslim kwa hadithi 90. Amefariki Anas ibn Malik mwaka 93 Hijria, akiwa na umri wa miaka 100, kavuka karne Anas. Huyo ndo Anas kwa mukhtasar. Anasema an Anas radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik An Anas radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Anas, Allah amridhie. Qala, amesema Anas, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jazakallahu khair, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, inna Allah la yarda 'anil 'abdi, inna Allah la yarda 'anil 'abdi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala la yarda 'anil 'abdi, anamridhia mja, an yakula al-aklata, pale yeye mja huyo atakapokula chakula, hata kama ni mara moja. Al-akla inakuwa ni ismu marra, al-akla, hata kama atakula chakula mara moja, yani kala labda chakula cha mchana tu au amekula chakula cha usiku, al-asha, mlo mmoja, akla. Anamridhia mja wake huyo ambaye ikitokea amekula hata mlo mmoja. Na imepokelewa kadhalika kwa fatha ya hamza, ukla, ukula, kwa maana ya tonge, na hiyo anasema ni ablagh, ni nzuri zaidi, kwa kuwa inabeba ndani yake ihtimamu ya kumhimidi Allah kwa kila hatua. Kala mkate kamhimidi Allah, kala nyama kamhimidi Allah, kala kadha, ukula kwa maana al-luqma, tonge. Inna Allah la yarda 'anil 'abdi, hakika Allah anamridhia mja, an yakula al-akla, pale yeye mja huyo atakapokula chakula hata kama ni mara moja. Fayahmadahu 'alaiha, akamhimidi Allah juu yake, akamhimidi Mola wake juu ya hicho chakula. Fayahmadahu alaiha, akamhimidi Allah juu yake, yani baada ya kula chakula hicho akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina mbalimbali za kumhimidi zilizokuja katika mafunzo. Dua baada ya kula, umesemaje baada ya kumaliza kula? Umeelekezwaje na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghayra makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Hii ni katika dua baada ya chakula, kama ilivyokuja hadithi ya Abu Umama Al-Bahili aliyopokea al-Imam al-Bukhari. Alhamdulillah, sifa zote njema anastahiki Allah, hamdan kathiran, himdi nyingi, tayyiban, nzuri, mubarakan fihi, zenye baraka ndani yake, ghaira makfiyin, Allah ambaye si mwenye kurejeshewa neema zake na fadhila zake, si mwenye kukataliwa neema zake na fadhila zake, ghaira makfiyin wala muwadda'in, au ambaye si mwenye kuachwa, wala mustaghnan anhu, ambaye pia hakuna mwenye uwezo wa kuepukana naye huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana, ewe Mola wetu, tumekuhimidi, habidnaka, tumekuhimidi ewe Mola wetu, tumekushukuru. Kwa hiyo ukasema hii au ukasema dua nyingine, alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani min almuslimin, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghayra makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Hii imethibiti, ndani yake kuna alhamdu. Fayahmadahu alaiha, akamhimidi juu yake, au yashraba sharbata, au akanywa kinywaji chochote kile, kanywa maji, amekunywa maji ya tamu, Kanywa sharubati, amekunywa juice, ndio hiyo sharubati. Amekunywa togwa, amekunywa maji, amekunywa uji, uji wa lishe, uji wa kawaida, amekunywa alqasus, kanywa maziwa. Au yashraba sharbata, au akanywa kinywaji, fayahmadahu alaiha, akamhimidi juu yake. Allah anamridhia huyo mja wake ambaye baada ya kula au kunywa akamhimidi, anampa radhi zake, anamridhia. Kwa kitu gani kikubwa mno ambacho umekifanya? Umekula ukasema alhamdulillah, umekunywa ukasema alhamdulillah. Wanasema ahlul ilmi, kuridhika kwake Allah juu ya tendo hili jepesi kabisa, ridhaa yake kwenye hili hujulisha juu ya ukubwa wa fadhila zake subhanahu wa ta'ala, kwamba ameridhia kumridhia mja wake ala hadha alfi'l alyasir, juu ya hili tendo jepesi, kusema tu alhamdulillah. Utukufu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ma akramahu, ni mkarimu kiasi gani. Yeye ndiye ambaye subhanahu wa ta'ala amempa huyu mlaji hiki chakula, ni yeye Allah ndo aliyetoa hiki chakula. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemwezesha huyu mlaji kuweza kukila hicho chakula, ni yeye subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amekijaalia hiki chakula saighan, kwamba kinaweza kushuka kwa uzuri kabisa. Yeye ndiye aliyekielekeza hiki chakula kwake, yeye ndiye aliyekipatikanisha hichi chakula, hakikuwepo. Kulikuwa na mtama zamani? Hakukuwa na mtama. Nani kauleta mtama? Allah. Kulikuwa na mchele zamani? Hakukuwa na mchele. Ndio maana huwezi kukuta hadithi inataja mchele. Hakuna hadithi inataja mchele. Hawakuwa na mchele zama zao. Umetoka wapi mchele? Ameuleta Allah. Allah kaleta mpunga. Mpunga kutoka nini kwenye mpunga? Mchele. Kwenye mchele kutoka nini? Wali. Wakasema mpunga umeitwa mpunga kwa kuwa unapungua. Ikiwa ni gunia moja ukilikoboa halitoki gunia moja, si ndio? Kweli imeitwa mpunga kwa kupungua kwake, na ukaitwa mchele kwa kuchelewa kwake kwa mlaji, na ukaitwa wali kwa kuwa unaliwa. Wali waliwa. Allah amepatikanisha hayo. Alafu baada ya kula huyu mja wake akamwezesha kumhimidi ili amridhie. Akaweza huyu mja kusema alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala pia akamfundisha kutamka Ar-Rahmanu Ar-Rahmanu allama al-Quran, ndio? Khalaqa al-insan, ndio? Allamahu al-bayan. Almuhim, hii ni dalili kwamba radhi zake subhanahu wa ta'ala zipo na huridhia yeye subhanahu wa ta'ala hili tendo jepesi. Yote haya yanajulisha juu ya ukubwa wa fadhila alizokuwa nazo. Ma akramahu, ni mkarimu alioje Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana zile aya ambazo kwamba zinataja suala la kula alafu zinahitimishiwa shukurani, zile aya ambazo hutaja kula zimehitimishiwa baada ya kula shukurani, Kama ilivyo aya 114 ya suratu An-Nahl. Wanasema Al-Maula Al-Karim, fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Basi kuleni miongoni mwa vile mlivyoruzukiwa na Allah vya halali vilivyo vizuri, mkishakula washkuru ni'matallah, na muzishukuru neema za Allah, kwa maana mumshukuru Allah kwa neema zake, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa kweli nyinyi mnamwabudu. Kadhalika katika suratul Baqara aya 172 anasema Al-Maula Al-Karim, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi wale ambao wameamini, kuleni katika vizuri ambavyo tumekuruzukuni, washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, na mumshukuru Allah ikiwa kweli nyinyi mnamwabudu yeye. Bali ukisoma katika suratu Sabai aya ya 15 anataja Allah riziki zake kwa waja wake na kisha anawataka washukuru. Anasema laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimalin kulu min rizqi rabbikum washkuru lah baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Hakika kumekuwa na mazingatio katika makazi ya watu wa Sabai, Saba Yaman kule katika mkoa wa Magharibi, sasa hivi Magharibi Yaman, kuna qaria huitwa Saba. Kumetokea huko wafalme kipindi hicho. Kwa watu wa Sabai kwenye maskani zao na makazi yao kuna aya zenye kujulisha juu ya rahma zake subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Kuna nini huko Saba? Jannatani, mashamba mawili, mabustani mawili ya matunda. Ayaminin, liko moja upande wa kulia, wa shimalin, moja liko upande wa kushoto. Mvua zikinyesha, watu wa Saba wametengeneza mithili ya suri, maji yote ya maji ya mafuriko yale, maji ya nini, maji yanakuja yanatulia hapo kwao. Kwa hiyo wanatumia maji hayo kunywesheleza kwenye mashamba yao ya kulia na ya kushoto kipindi chote cha mwaka, kinyume na miji mingine. Kwa hiyo wanapata aina mbalimbali za matunda kwa wepesi kabisa. Allah anawaambia kulu min rizqi rabbikum, kuleni katika riziki za Mola wenu, kuleni. Mkishakula washkuru la, mumshukuru. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, mji wenu ni mzuri, una hewa nzuri, una mandhari nzuri. Baldatun tayyiba wa rabbun ghafur, na juu ya hayo bado Mola wenu anakusameheni kwa makosa yenu mnapokosea na kurejea kwake. Aya hiyo kwa watu wa Saba. Mahalu shahid, kulu min rizqi rabbikum washkuru la, kuleni na mushkuru. Na ndio maana wakasema ahlul ilmi, usizingatie chakula chako unachokila na kinywaji chako unachokinywa kuwa ni kitu cha kawaida. Sisi sivyo tunavyoangalia sisi Waislamu. Sisi sivyo tunavyokiangalia chakula. Sisi sivyo tunavyokiangalia kinywaji kwamba ni kitu cha kawaida, ni kitu cha msingi. Sisi tumeshatoka kwenye kuwaza vyakula, tumeshatoka huko. Mtu anakwambia yaani mpaka leo unakaa unafikiria chakula. Watu wameshatoka huko. Watu wanaangalia mambo mengine ya ziada. Wewe unang'ang'ana kwamba milo mitatu, hatuna milo mitatu. Nyinyi mpaka leo mnang'ang'ana, mnaandamana kwa sababu ya milo mitatu. Au kula nini bwana? Chakula nini bwana? Waninyima chakula. Hii mavi tu. Mtu akwambia hivyo. Chakula mavi tu.
Mavi enda chooni kule nayo ukapakue yako. Almuhim, yani sisi Waislamu chochote unachokipata ukakila ukakinywa. Zimekuja hadithi nyingi, angalia Mtume anasema nini baada ya kula. Mtume alisemaje baada ya kupewa kitu fulani alipoka. Someni zile hadithi. Alipotoka kwake hakuna kitu, akaenda kwa nani, akaenda kwa nani, akapewa. Masahaba wakala, akaamba mtakuja kuulizwa siku ya kiyama juu ya hivi. Kwa hiyo sio mujarrad kama unakula unaondosha njaa, unakunywa unaondosha kiu, la. Sisi hatutazami, sisi ni ibada kwetu sisi hivi vyakula na hivi vinywaji vinawajibisha himdi na shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miongoni mwa sababu za kupata radhi za Allah ni kusema alhamdulillah baada ya kula, alhamdulillah baada ya kunywa. Hii ni ala alaqal, wa illa zimekuja hadithi zikifundisha unasemaje kwenye kushukuru baada ya kula au baada ya kunywa.